Taifa ya Ukaguzi na Bunge ni taasisi ambazo lazima zielewane na kufanya kazi kwa karibu sana. Kwa maoni yangu, ninaamini kuwa mpaka hivi sasa nina mahusiano mazuri na yenye tija, si tu kati yangu na Spika, bali Bunge zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile mimi na wakaguzi wangu tumekuwa tukifanya kazi nzuri pamoja na kwa kuaminiana kati yetu na wenyeviti na wajumbe wa kamati za Bunge. Uhusiano ni wenye umuhimu ili kila moja ya pande hizi mbili, yaani ofisi yangu na Bunge, uweze kutekeleza majukumu yake ya kikatiba, na kwa mantiki hiyo ni lazima uhusiano huu tuuenzi na kuudumisha. Kwa hivyo yanatokea sasa hivi ni mambo ambayo hayatufurahishi bali yanatusikitisha. Majibu yangu katika mahojiano yaliyozua mjadala hayakuwa na nia ya kulidhalilisha Bunge hata kidogo. Maneno kama udhaifu, yani weaknesses, au mapungufu, yani deficiencies, ni lugha za kawaida sana kwa wakaguzi katika kutoa maoni ya utendaji wa mifumo na taasisi mbalimbali. Kama mmewahi kupitia baadhi ya ripoti zangu, mtaona kwamba maneno haya yametumika mara nyingi katika kukazia maudhui mbalimbali ya hoja za ukaguzi. Ni wazi kwamba, na tumeshaona jambo hili, watu wengine wanaweza kuchukua tafsiri tofauti ya maneno haya na maneno kama haya. Yametokea malumbano makali na marefu katika nyanja zote za mawasiliano kuhusu rai, nafasi yani positions, na maamuzi mbalimbali yaliyochukuliwa na viongozi, wanasiasa pamoja na wachangiaji wa kawaida.
Mbona nashangaa?
Mimi binafsi na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi hatuna namna ya kuathiri tafsiri za viongozi, wanasiasa na wachangiaji wa kawaida. Tunachoshauri sisi ni kwamba uungwana utawale katika mawasiliano yetu. Sasa tarehe 15 Januari 2019, yani siku mbili zilizopita, nilipokea wito wa kisheria, yani summons, ulionitaka mimi kutokea mbele ya kamati ya Bunge tarehe 21 Januari 2019. Kwa mantiki hiyo hapo juu ya kudumisha mahusiano mazuri kati ya ofisi yangu na Bunge, ninayo nia ya kuitikia wito huo wa tarehe 21 Januari 2019. Na huo ndio mwisho wa mawasilisho yetu kwa leo. Nataka niwashukuru sana ndugu zangu kwa kufika na kutusikiliza. Asanteni sana.